Waumini wa dini ya Kiislamu wametakiwa kujitokeza kwa wingi katika uwanja wa Mkapa ili kushuhudia mashindano ya kimataifa ya kusoma Qurani yanayoratibiwa na Jumuiya ya Kuhifadhisha Qurani nchini Tanzania chini ya mwenyekiti wake Sheikh Othman Ali Kaporo. Mashindano hayo yanatarajiwa kufanyika Februari 23, yatahusisha zaidi ya nchi 25 za Afrika, ambayo pia yatafanya dunia irudi kwenye maadili na kuwaweka pamoja waumini wa Kiislamu kama Mufti Mkuu wa Tanzania Sheikh Abubakar Zubeir bin Ali anavyoeleza.
Kufanyika tarehe 23 mwezi huu wa pili, siku ya Jumapili insha Allah Taala. Lakini ni shukuru serikali ya Saudi Arabia kupitia Wizara ya Mambo ya Dini chini ya Waziri Abdul Latif Ali Sheikh, na nishukuru balozi mwambata wake kama mlivyomsikia akizungumza, ambao wamesimamia kwa nguvu zote kuhakikisha kwamba jambo hili linakamilika. Kisha nimshukuru kijana wangu Sheikh Athmani Kaporo kwa umahiri wake wa kusimamia jambo hili, kuhakikisha kwamba linasimama na linawafanya Waislamu waweze kuhudhuria tarehe 23 pamoja katika uwanja wa Benjamin William Mkapa. Kisha niwashukuru vijana wangu ambao wameweza kusimama vizuri na Sheikh Kaporo pamoja na ubalozi wa Saudi Arabia kuminyana na kuingia katika ngija ngija za kuhakikisha kwamba hili jambo linakamilika. Na waomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wajalie na awape taufiki. Na nawashukuru vile vile wakina mama hawa wa Kiislamu wa mkoa wa Dar es Salaam ambao wamefanya kazi kubwa sana kushirikiana na baraza kuhakikisha kwamba jambo hili linasimama. Mwenyezi Mungu awajaze kheri inshallah taala. Wasia wangu kwa Waislamu wote Tanzania ni kwamba tuko katika mwezi wa Shaaban na mashindano haya ndio yatakuwa mashindano ya kwanza katika yale mashindano ambayo tunafanya katika mwezi wa Ramadhani. Lakini safari hii tumefanya mashindano haya yanatangulia kama makaribisho ya mwezi wa Ramadhani, na anasimamiwa na Kaporo kila mwaka ndani ya mwezi wa Ramadhani. Lakini safari hii tunafanya katika mwezi wa Shaaban ili tuweze kutoa nafasi mashindano mengine yaweze kufanyika katika mwezi wa Ramadhani, na kiwango chake ni kile kile cha watu kuhudhuria katika uwanja wa Benjamin William Mkapa. Nasaha yangu kwa Waislamu ni kuhudhuria kwa wingi katika uwanja wa Benjamin William Mkapa, tuweze kuona kwa macho yetu na kushuhudia namna ambavyo vijana walivyo mahodari kutoka mabara yote matano ya dunia ambao watahudhuria na kuja kusoma Qur'ani siku hiyo ya tarehe 23. Na ni vizuri kwa wewe uliosikia habari hii, mpe ambaye hakusikia. Na ni vizuri kwa wewe uliojua ufike tarehe 23 mapema, ukishaswali swala alfajiri tu, usiwe na jambo wewe zaidi ya kwenda uwanja wa Benjamin William Mkapa kwa ajili ya kupata nafasi yako mapema, ili uweze kubahatika kusikia vijana mahodari walivyohifadhi Qur'ani kwa umahiri na wanavyosoma kwa umahiri.
Insha Allah, katika uwanja wa Benjamin William Mkapa kutakuwa na mashindano makubwa kabisa ya kuhifadhi Qur'ani hapa Tanzania. Mashindano haya ni ya kimataifa, yatahusisha nchi zisizopungua 25 kutoka katika mabara yote matano ya dunia. Mashindano haya yanafanywa kwa ufadhili mkubwa kabisa kutoka kwa ndugu zetu wa Saudi Arabia, serikali ya Mamlakatul Arabia Saudia chini ya wizara yake Wizaratu Shuuni Islamia, ndio ambao waliokuwa wamedhamini mashindano haya, na katika presi yetu hii tunaye kiongozi wa kutoka katika wizara hiyo. Tunawaomba muwahabarishe umma habari hizi kwamba tukutane katika uwanja wa Benjamin William Mkapa saa 12 asubuhi katika jambo hili kubwa na adhimu kabisa. Jambo hili lina vitu vingi ambavyo vitavyoambatana navyo. Kuna zawadi watakazopata washindi watakaoshiriki katika mashindano haya, lakini pia kuna zawadi watapata wale ambao Watakaohudhuria katika mashindano haya, kwa wale watakaowahi mapema na kupata bahati ya kupata zawadi hizo. Labda kwa kuzitaja kiharaka haraka, tuna gari, tuna bajaji, tuna bodaboda na vile vile tuna simu kadhaa. Ndani ya zawadi hizo kuna tiketi. Tulisema 5, lakini leo nimerekebishwa na wahusika wenyewe wanasema kutakuwa na tiketi 4 za VIP. Tiketi akiondoka mtu hapa anakwenda kuhiji akiwa ni mgeni wa Malik Suleiman ibn Abdul Aziz, mfalme wa serikali ya Saudi Arabia. Shekhe atafika siku ya Alhamis, Alhamis iliyokuwa mbele yetu leo, Jumatatu, Jumanne, Jumatano, Alhamis shekhe anafika kutoka Almamlakatul Arabia Saudia, yeye na kundi lake. Atafika siku ya Alhamisi, na siku ya Aljumaa ataswalisha swala ya Aljumaa katika masjidi hii hapa, masjidi ya mfalme wa sita hii hapa, ataswalisha hapa katika masjidi inayoongozwa na Sabahatu Mufti. Kwa hiyo tunawatangazia na tunawaomba Waislamu wale wanaotaka kupata kumbukumbu za Madinatul Munawwara waje kuswali hapa, watasikia khutba inayotolewa Madinatul Munawwara na wataswalishwa na imamu ambaye anayetoka Madinatul Munawwara. Katika siku hiyo hiyo ya Aljumaa, shekhe ataswali swala ya magharibi na kuswalisha katika msikiti wa Kichangani pale Magomeni. Ametaka msikiti mkubwa unaokusanya watu wengi. Kwa hiyo tunawaomba Waislamu wa mashariki na magharibi tuje kumuenzi na kumsapoti shekhe huyu pale msikiti wa Kichangani siku ya Aljumaa magharibi. Lakini siku ya Jumamosi baada dhuhuri ataswali msikiti wa Mtoro na kuwasalimia Waislamu. Siku hiyo hiyo ya Jumamosi baada al-maghribi ataswali masjidi ya Umar ibn al-Khattabi ile iliyokuwa pale Jangwani. Hii ndiyo ratiba ya shekhe. Ni muhimu sana sana kabisa kutolewa na kwa Waislamu waifahamu katika mweko wake.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge, Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET namba REG/ANE/029 anapenda kuwatangazia ofa maalum wahitimu wote wa kidato cha 4 2024 kwa kozi mbalimbali zikiwemo computer application, ICT for beginners, CCTV camera, video production, graphics design pamoja na sales and marketing. Kozi hizi zitaanza tarehe 2 mwezi wa 12 kwa awamu ya kwanza na tarehe 6 mwezi wa kwanza 2025 kwa awamu ya pili. Pia muhula mpya wa masomo kwa kozi za IT, Hotel Management na Front Office utaanza tarehe 8 Januari 2025. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0766348652 au 0717816034. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.